TZ Time Online TV at the BBT biggest brand in town. The catch up ya leo ni kubwa sana na kizazi. Mimi naitwa Dulaziz, hebu kaa nami kwa sababu nakuletea mchongo mmoja mkubwa sana na hatari. Yeah. Bwana, catch up ya leo tunamzungumzia Lil Ommy Tambwe. Ni moja kati ya watangazaji bora kabisa hapa East Africa na Afrika kwa ujumla, kwa sababu yeye ndo ameweza kupata tuzo moja kabisa kubwa kabisa na kuweza kuiwakilisha Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania, nikimaanisha tuzo ya the first Tanzanian host to win international award winning on air personality, yani best host in Africa, lakini best media personality in Africa pia ilienda kwa Tambwe mwaka jana. Lakini Tambwe bwana ni moja kati ya watangazaji ama wafanyakazi wanaofanya katika media ya Times FM, lakini leo katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti katika swala zima ambalo liliweza kutrend na juzi kati hapo watu waliweza kuliongelea kuhusiana na Tambwe, yani Lil Ommy kuweza kuhamia katika media ya Wasafi TV ama Wasafi Media, yani Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, lakini vile vile wameweza kuzungumzia mambo mengi sana. So leo ameweza kuweka wazi kuwa yeye tayari ameshakwisha acha kazi pale katika media ambayo yeye alikuwa akifanyia kazi. So ameweza kutoa shout sana kwa watu wengi sana, lakini kikubwa ameweza kufanya historia ambayo haikuweza kufanywa na mtangazaji yoyote yule kipindi anaanza kazi pamoja na kuacha kazi. Lil Ommy ama Tambwe ameweza kumposti Master J na kuweza kuweka wazi kwamba aliandika kwamba kama ulikuwa hujui, interview yangu ya kwanza kabisa kufanya na my all time brother Master J TZ nikiwa Voice of Tabora ndio ilinipa kazi Times FM. Yani interview yake ya kwanza kabisa katika career ya utangazaji alifanya kipindi yuko Tabora, sehemu ambayo alikuwa anafanyia kazi. Lakini kutokana na interview hiyo yeye ndo aliweza kupata kazi katika media ya Times FM. Kaendelea kufanya kazi. So kipindi ambacho anataka kuhama bwana ama kuacha kazi katika hiyo media ya Times FM, amemaliza na mtu ambaye alianza naye katika kufanya kazi. Interview ya mwisho ameweza kufanya na Master J, so walifanya mahojiano tofauti tofauti, mahojiano mbalimbali, lakini Tambwe ameweza kutoa shout sana kwa watu wote ambao wameweza kumsupport kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Aliandika pia, namshukuru sana Mungu kwa baraka tele kwangu. Pia nashukuru sana Mr. Rehure Nyaulawa kwa kuniamini siku ya kwanza kunipa kazi. Nashukuru sana familia yangu, my baby mama, mama yake anaitwa Shamimu Mlacha, and my boys Raji and Omi, you guys are my inspiration and you always mellow me out. Na shukrani sana kwa wafanyakazi wote wa Times FM. Amezidi kutoa shukrani nyingi sana, all by the way, zimekuwa za kizazi sana, lakini jambo kubwa kabisa ambalo ameliandika ni shukrani za dhati kabisa kwa mashabiki. Mmeonyesha upendo mkubwa sana kwangu, bila nyinyi tusingefikia hapa na kuweka historia kubwa Afrika. Nishukuru media mbalimbali, PR agencies ambazo niliweza kufanya nazo kazi, blogs, magazine na vitu vingine kama hivyo. Pia nashukuru makampuni ya biashara na brands mbalimbali kufanya nazo kazi muda wote kama influencer ama balozi kwa wasanii wote, producers, wadau wote na sekta, taasisi, mamlaka na kadhalika, kwa ushirikiano ambao wameweza kumpa bwana. Amesema ameacha kushika mic ya Times FM tangu siku ambayo ni siku tatu, yani ameacha kushika mic ya Times FM ni siku tatu sasa. So leo ameamua kuweka wazi. Kikubwa bwana, Lil Ommy ama Tambwe hajaweza kuweka wazi ni media gani ambayo yeye anaenda kufanya kazi, lakini za chini chini zimesema kwamba Diamond Platnumz, Chibu Dangote, Chibu D wa kumuita baba lao, yeye ndo ameweza kumsaini pale, kwa sababu Diamond anachukua watu wengi sana kutoka Times FM. Amemchukua Yusuf Mkule, Maulid Baraka wa Kitenge, ameweza kumchukua Tono, ameweza kumchukua Idrisa Kitaa, ameweza kumchukua Dida, Mwanaidi Suleiman binti Suleiman, wale ambao wana present katika Sports Arena na mambo kama hayo bwana. So tunategemea Lil Ommy kuweza kutambulisha Wasafi, lakini mambo mengi yanazidi kuja kutokana na Lil Ommy mwenyewe hajaweza kuweka wazi, basi tusubirie, hebu tuwe wavumilivu kabisa. Lakini TZ Time Online TV kazi yetu sisi ni kuletea wewe tu ule ujumbe ambao tumeweza kupata na ambao unaweza kutrend katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini bila kusahau mitandao yote na habari zote zinazo trend unaweza kuzipatia hapa. Mimi naitwa Dulaziz, nifuate katika ukurasa wangu wa Instagram wa DULWEZ_1 ili tuweze kukaa kizazi sana, kwa sababu mambo kwenzi yote yanapatikana huko na TZ Time Online TV, the BBT biggest brand in town. Follow our channel ya TZ Time Online TV katika ukurasa wa Instagram, lakini a YouTube channel, the most important thing, fanya kusubscribe na kubonyeza hako kakengele ambapo kanaweza kukupatia kila update ambayo sisi tunapost wakati wote. Yeah.